Sifa. Eh, Baba, eh, Baba, eh, Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Yesu pokea sifa. Baba pokea sifa. Pokea sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe milele na milele. Shetani akikatiza. Haleluya, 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 haleluya. Amen.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu
Wewe ni mwema.
Ninakuabudu wewe ni mwema.
Anapoendelea kuja, achilia mafuta juu yake. Sasa na neno lako. Kila mwenye pumzi asema amen. Unaweza ukaketi taratibu katika uwepo wa Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Lukozi, Bwana Yesu asifiwe. Naomba utulie kimya, na kama ni mtoto basi ukae mahali ambapo utatulia kimya. Na ukiwa umeketi namna hiyo, naomba mwinulie Bwana mkono wako wa kuume juu kwa heshima kubwa kabisa, ukimheshimu Mungu aliye juu. Na ufunike macho yako nipate kuomba kwa ajili yako. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Baba uliyefanya mbingu na nchi kwa uwezo wako, pokea heshima na utukufu, e Mungu uliye juu sana. Roho Mtakatifu uliyetupa neema na kibali siku ya leo, na kutukuza na libariki jina lako. Karibu e Bwana katika viwanja, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, saa yako imefika Bwana. Litukuze neno lako, litukuze jina lako, tukuza mtumishi wako, tukuza Bwana utukufu na ufalme wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Anga la mkono litangazia kupona kwa damu ya Yesu Kristo. Maana leo Jehova aliyefanya mbingu na nchi ametembelea Lukozi kwa mara nyingine tena mpya, katika jina la Yesu. Naalika nguvu ya uzima, naalika nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Nguvu za giza, roho zote za mapepo na majini, kila nguvu za movu adui nikiziteka katika anga, katika nchi, katika jina la Yesu Kristo, na wafunga kwa damu ya Yesu, na wafunga kwa damu ya Yesu. Nami nawaamuru kwa mamlaka niliyopewa, toka mahali hapa katika jina la Yesu. Narushia katika shimo la giza, katika shimo la giza mpaka siku ya hukumu ya Bwana. Toka kwa jina la Yesu. Achia mama huyu, achia dada huyu, achia baba huyu, achia huyu mtoto, achia huyu kijana kwa jina la Yesu Kristo.
Hii ya kumlaka fundi hapo nyuma na kusaidia kuzuia mishale yake hiyo vitu kwa mimi nitampa hizi hapa.
Na aliyeko nyumbani kwake, na alika nguvu ya Roho Mtakatifu imfikie na kumgusa, aliyoko barabarani, aliyoko sokoni, aliyoko katika baisikeli, aliyoko katika pikipiki, madam Bwana nguvu yako ifungwe na mbali, na alika nguvu yako Jehova Nisi ikapata kumkomboa. Damu ya Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu utufunike, ule utiso wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, damu ya Yesu ikanene Bwana kwenye kila mmoja wetu. Asante Bwana kwa ajili yangu. Najitia kwa damu yako, nipate mafuta. Bwana, ni kikombe chako kifunike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya roho, asante kwa ajili ya moyo ulio tayari Bwana kupokea siku ya leo na kutukuza Roho Mtakatifu aliye tayari kufanya kazi pamoja na mimi katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema amen. Mpigia Yesu makofi. Uliye na Biblia naomba ufungue vitabu nitakavyokuambia ufungue. Kuna watu mnakuja hapa bila Biblia na wengine ni Wakristo. Kwa hiyo uliyepata bahati ya kuja na Biblia naomba ufungue kitabu nitakachokuambia ufungue. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na mstari ule wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 12. Alafu tutakwenda kusoma pia Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11. Usije ukasahau hayo maandiko, ni muhimu sana kwa ajili yako. Matendo sura ya 4 mstari wa 12, maandiko ya Mungu yanasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Naomba nirudie kwa ajili yako ambayo hujasikia. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Twende Wafilipi sura ile ya pili. Wafilipi sura ya pili kuanza na mstari wa 8 hadi wa 11. Maandiko ya Mungu yanasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Hebu sema kila goti lipigwe. Sema kwa sauti, shetani atakimbia. Kila goti lipigwe la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hebu sema Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa msio nifahamu majina yangu, naitwa Simwanza Imani Yohana Isaac Simwanza. Kwa hiyo ukitaka kukumbuka vizuri utakumbuka tu mkoa wa Mwanza, ila mimi sio wa Mwanza, mimi ni mtu wa Mbeya, ndio maana nasema si Mwanza. Haleluya. Simwanza Imani Yohana, natokea kule Mbeya, Tunduma kule Mbozi, mpakani na Zambia. Kabila langu ni Mnyamwanga niliyookoka, nampenda Bwana, nampenda Yesu. Msipookoka wa pale, wenye mwanga wanaokoka. Usipochangamka kwa Yesu, wako wenye mwanga wa Bwana, nakwambia wameumbika, lakini wameona kwamba kuumbika kwao na sura zao si kitu mbele za Bwana, wanaokoka. Mimi ni mwinjilisti, lakini kipekee sana nipende kumshukuru Mungu aliyenipa neema ya kuwepo Lukozi. Ni neema ya pekee sana, sijapata kuona mahali pengi nimepita. Namtukuza Bwana kwa ajili yenu. Kwa kweli watu wa huku sijajua kama ni wapale wote ama ni wa hapa hapa tu Lukozi na Tiku na Mugwashi, sijajua, au na Wasambaa walioko hapa. Lakini Mungu awabariki sana, mna ukarimu mzuri sana. Hebu jipigie makofi basi, na msije mkaishia hapo.
Na nitakwenda pia kushuhudia na kule ninapokwenda nyumbani kwamba hakika nimeona utukufu wa Bwana katika nchi ya Lukosi. Na nitamwambia na mama yangu, maana nampenda. Nitamwambia mama, wako wa mama wengine ambao nilikutana nao walinipokea kwa ukarimu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili kukamilisha huo ukarimu unaosema, natamani twende pamoja katika ile jambo ambalo Mungu anatamani tukapate kusema pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuwe pamoja katika kile kitu ambacho ndakuwa nikikisema. Huwa nabarikiwa sana ndani yangu ninapokuambia useme amen, na wewe ukasema amen. Maana unachokisema ndicho kinachokuwa na ndicho kinachoumbika katika maisha yako. Oh, natamani jioni ya leo ningekuwepo kule nyumbani Tunduma, ningeongea Kinyamwanga, ningewaambia ifumu ishindikwe, wangesema ameni. Ningevuka ng'ambo kidogo kwenda Zambia, ningewakuta watu wanaitwa Wawemba, ningewaambia mlishani, wangesema tulisha wino wa Kalamba. Natamani ningevuka kidogo niende mkoa wa Kigoma kwa treni, nikapanda na treni nikaenda Kigoma, nikawakuta watu wa Kigoma, nikawaambia oe mama ishime, wangesema ishime sana. Natamani kupiga hatua nyingine, nikaenda Geita, Mwanza na Shinyanga, nikawakuta watu wa Mungu Wasukuma na watu wa Sumbwa. Oh, wanasema kwamba Mungu wao anawapenda, Jehova wao anawapenda, na anakuambia sewa akoshiwe, wanasema mli Yesu. Oh, haleluya. Sijaishia hapo, natamani kupiga hatua nyingine, nikataramuka chini kidogo, nikaenda katikati ya nchi, yani maana yake Dodoma. Wapo pale Wapogoro, wako pale wamekaa, wako pale na Wagogo. Unapoambia Mtwa Irumbo, anasema Irumbwe Sibitilila. Oh, haleluya! Jioni leo nakwambia kwa utukufu ambao Bwana amewachilia, lazima shetani ameze wembe. Hebu sema lazima ameze wembe. Unajua anamezaje wembe mpya uliotoka kwa Yesu? Tunamezesha shetani leo jioni kweupe, anameza wazi wazi bila maji ya kunywea. Hebu sema bila maji ya kunywea. Haleluya, haleluya. Natamani ndani yako hii neema isikupite, maana kuna watu wanachangamkia neema Bwana. Kuna watu ukishuka kule kusini, ukienda kule Songea, unakutana na Wangoni na Wamatengo, ukiwaambia mnasemaje kwa habari ya Yesu, wanakuambia Bwana wewe penyewe hapo Yesu ni Bwana. Nakwambia kwamba ukienda mjini Dar es Salaam wanajifanya kwamba haongei Kiuga, tunaongelesha kwa Kiswahili, tunaambia mnasemaje kwa habari ya Yesu? Wanasema Yesu ni Bwana. Wao nakwambia unapiga hatua kidogo, unatembea katika maji, unavuka bahari ya Hindi, unapiga hatua kidogo kwenda visiwani Zanzibar, unawakuta watu wa Bwana wako kule. Nakwambia wako watu wa Mungu kule. Usije ukasema ni Waislamu peke yao. Waislamu wamempa Yesu maisha Zanzibar. Oh, haleluya! Ukiwaambia unasemaje kwa habari ya Yesu? Yahe, anasema yahe, Yesu Kristo ni Bwana. Mimi nakwambia ukiwa unashanga shanga habari hizi unajichelewesha mwenyewe. Sema kuna dili kwa Yesu. Sema kuna dili kwa Yesu. Sema kwa Yesu kunalipa. Ngoja nikwambie, kwa Yesu kunalipa. Bwana anakwambia akisha kulipa na change inabaki. Hebu sema na change inabaki. Unapewa uzima, uzima wa milele, kama tulivyojifunza jana kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima, na tukisha kuwa na uzima tuwe nao tele. Ukishapata uzima, Mungu anakupa faida, inalipa kwa Yesu na change inabaki. Unapiga na suti, maana Yesu amekuita, Yesu amekuheshimu. Hakuna Kuzuia, hakuna wa kukutinga. Wewe unatembea kifua mbele, hakuna wa kuzuia mpango wa Bwana. Mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Nani mwanaume kama Yesu hapa? Aseme mimi hapa. Nani nimuone? Uko madukani, nyosha kidole nikuone kwamba wewe ni mwanaume kama Yesu. Nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe staili nyingine ya kumzomea shetani. Nikisema mzomea shetani, wo, unasema wo. Mzomea shetani, wo. Bado. Bado. Unafahamu tubu ya baisikeli? Unafahamu ile tubu ya baisikeli? Kwenye tairi ya baisikeli mle ndani kuna kuwaga na tubu ili wanaijaza upepo. Hata kwenye gari hivyo hivyo, kwenye tairi ya gari ndani yake kuna tubu wanaijaza upepo. Hata kwenye pikipiki tairi yake ndani yake kuna tubu, ile tubu wanaijaza upepo. Nataka nikwambie, ikitokea itrafu, ikitokea ikapata mushkeli kidogo, inapata pansha. Hebu sema pansha. Natamani uongee kwa malingo, mtu uliokoka. Sema pansha. Haleluya. Unajua namna pancha inavyotoa upepo, inakwenda ips. Hebu twende ips. Hebu twende ips. Natamani nisikie watu wa Mungu. Twende ips. Nikikwambia shetani pancha, unasema ips. Shetani pancha. Ukiona inalia ips, shetani amebasti. Lazima hapo panuke. Mapepo na majini lazima leo yapige ips. Wachawi wote na waganga lazima leo wapige ips. Makahaba na wazinzi lazima leo wapige ips. Ninakwambia walafi wote lazima leo wapige ips. Maana Yesu yupo kwa ajili yao ili awaponye. Oh, haleluya. Tumesoma maandiko. Tumesoma maandiko katika kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 12. Maandiko yanasema wala hakuna wokovu katika mwingine yeyote. Hebu sema mwingine yeyote. Anasema hakuna wokovu katika mwingine yeyote isipokuwa kuna jina moja ambalo wanadamu wamepewa, watu walio chini ya mbingu. Biblia inasema wamepewa jina moja, hilo jina ndilo linalopaswa kuokolewa kwalo. Maana yake usipoambatana hilo jina, ndani yako hakuna wokovu, ndani yako hakuna kupona, ndani yako hakuna uzima. Anasema hakuna wokovu kwa mwingine yeyote isipokuwa kwa jina la Yesu peke yake. Tumejitambulisha kwa majina mengi sana. Nimekupigia siri kwamba mimi si Simwanza, nimekupa huko kote kwamba ukumbuke namna gani ili unikumbuke. Nakwambia wa majina yote ni mbwembwe tu. Hebu sema ni mbwembwe. Ukija kule kwetu yako majina mengi alafu yanafanana. Kwa ukifika kule Tunduma Mbozi kule kwetu Mbeya utakutana na majina namna hiyo mengi tu. Si ya kina Simwanza, yaani tuna majina kwa kataa kataa. Simwanza, Sichula, Simkoko, Silupumbwe, Siwaku, Sikwai, Sichizia, Siame, Sikapizie. Ndio majina yetu yamekaa namna hiyo. Kwa hiyo tabaki unashangaa tu. Ukija huku pia Upareni na Wasambaa na wakuta wana majina yao na isili zao za majina, wana majina yao, wanayapamba, wanayalemba. Lakini nakwambia kwamba majina yote ni mbwembwe tu. Hebu sema ni mbwembwe. Laiti jina langu lingekuwa na nguvu, Mama utembee. Laiti jina langu lingekuwa na nguvu, ningemwambia shetani kwa jina langu ondoka. Lakini kwa kuwa jina langu halina nguvu na mamlaka, sina uwezo kumwambia shetani hivyo. Lakini Biblia inayosoma inaniambia kwamba hakuna jina jingine, liko jina moja tu, jina la Yesu peke yake, ambalo hilo wanadamu wanapaswa kuokolewa kwalo. Oh, haleluya! Ngoja nikupe habari kidogo. Inawezekana bado unashangaa shangaa. Yako majina mengi tangu mwanzo wa kuumbwa hii dunia. Yako majina mengi yamepitwa. Yako majina mengi yaliandikwa, lakini leo hayapo wala hatuyasikii yakitajwa. Kwa sababu gani? Hayana nguvu ya kumwokoa mwanadamu. Kwa sababu gani? Hayana uwezo wa kuachilia uzima ndani ya mtu. Lakini Biblia ninayosoma inaniambia kwamba liko jina moja, jina la Yesu peke yake, jina la Yesu peke yake, ambalo hilo likitajwa na kuambia shetani anafyata mkia, mapepo yanalaza mbio, na kuambia wachawi kama wapo, unapotaja jina la Yesu ghafla walikuwa wazima, wanaposikia jina la Yesu wanaanza kuuma matumbo ya kuharisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, au thubutu kutaja jina la Yesu ambapo mchawi yupo. Kama kweli ndani yako umeokoka, ghafla utashangaa ameanza kuumwa tumbo la kuharisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana limetajwa jina ambalo lina nguvu. Ngoja nikwambie, walikuwa wakina Farao, walikuwa wakina Nebukadneza ambao walisumbua sana, walitamba sana, wakajiita wao ni wafalme, hakuna mwingine. Lakini nakwambia kwamba walitembea na ufalme wao, walitembea na nguvu zao. Ghafla wakafika mbele, wakakutana na mwamba, wakakutana na kigingi cha Yesu. Yesu alipotega kigingi namna hii, wakapamia wenyewe, wakadondoka, wakafa. Mpaka leo hawako tena. Mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Zumbwe atogorwe. Ha. Na Wanyamwanga wanapiga kipale sasa. Huyu Yesu huyu. Hasa nikienda kuongea kule nyumbani sasa unajua anaongea Kiingereza hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hii Zumbe sasa wapi na wapi Mnyamwanga na Zumbe? Wanasema jamaa anaongea Kiingereza. Kumbe hata mimi siongei Kiingereza. Wanasema kwa kuwa alishasoma ndio maana anatutishia anaongea Kiingereza. Kumbe mtu wa watu naongea tu Kipare, ila nimechanganya kamixi kidogo, maana ni kwa neema ya Bwana aliyonipa kupita Upaleni na Wasambaa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo watu ambao walikuwa maarufu sana. Walikuwepo kina Adolf Hitler. Kwa wale ambao wamepita shule kidogo, mmewasoma hao watu. Sio hao tu. Walikuwepo na magaidi wengine. Alikuwepo mtu anaitwa Osama bin Laden, lakini hao majina yote sasa hivi hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Adolf Hitler walifika mahali wakatikisa dunia nzima, wakasababisha na vita vya dunia nzima, lakini bado majina yao yalifika mahali yakafutika, lakini bado vyeo vyao vilifika mahali vikapotea. Nataka nikwambie, alikuwepo Osama bin Laden ambaye yeye alitikisa ulimwengu mzima, mataifa makubwa yakatetemeka, hadi Marekani ikamwogopa, maana aliwapa kipigo. Kwa nakwambia kila mmoja akamwogopa, lakini siku yake ilifika, jina lake likapiga ipus. Haleluya! Yupo wapi Osama leo? Yupo wapi Adolf Hitler leo? Hao wote watu hawapo. Hebu mwambie mwenzako hawapo eti, maana huwajui. Sema hawapo eti. Hawako.